Nyumba ya Bwana, kwa sababu mmefanya vizuri kuamka na kudecide ya kwamba utafika katika nyumba ya iliyoitanishwa na neno la Mungu, na najua kuna jambo nzuri na la maana ambalo Bwana ameandaa kwa sababu ya maisha yangu na maisha yako. Kwa hivyo naomba kama ilivyo kawaida yetu tupigie Yesu makofi mazuri, tumwambie ni asante. Nasema pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Yesu, nilisema Yesu sio chief, Yesu sio MP. Tunaposema tupigie Yesu makofi mazuri, tunainua mikono yetu juu, tunampigia Yesu makofi mazuri yaliyo na maana katika maisha yetu. Nasema tena, inua mikono yako, pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele vizuri mbele za Bwana. Haleluya. Amen. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Huwa ninasikia vizuri wakati ambapo tunamshukuru Bwana kwa mioyo yetu na kwa miili yetu vizuri, kwa sababu inaonyesha ya kwamba tumeandalika vizuri katika ibada. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu hii sio mojawapo ya siku ambazo huwa tunasema ni lazima, na imetendeka kimuujiza ya kwamba leo ninaweza nikasimama mbele zenu. Nilikuwa mgonjwa sana, na wakati mwingine huwa haieleweki kwa maneno, wakati ambapo mtu anasema nilikuwa mgonjwa sana na alikuwa hapa Jumapili sasa tena yuko, nashindwa hizo siku 7 ambazo zimepita na mtu tena amesimama mbele zenu tena imekuwaje? Na nilikuwa nimeumwa na kichwa kiasi cha kupoteza macho, ya kwamba singeweza kukuona vizuri. Nikikuona naona kama una dance dance, naona kama unarukaruka. Na daktari alisema ya kwamba brain ilikuwa imeaffectiwa kiasi, lakini nashukuru Bwana ya kwamba sinaongea kama niko na akili timamu. Kisikia naongea kama niko na akili timamu, haikuguswa mahali pabaya. Na nashukuru Mungu, it was not easy. I felt a lot of pain, na nimehurumia sana wale watu ambao wana uchungu ambao unapita dakika moja. Maana sijui uchungu, kuna mtu aliniuliza, na pastor, uchungu kuumwa na kichwa na kutapika zinaingiliana wapi? Kuna kitu haukutuambia. Nikamwambia hata mimi sielewi, ninaloelewa ni kwamba God has healed me. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The only thing and the language I understand is that I am well in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Ndugu yetu ametuambia ya kwamba we subscribe for his music. Prince ni ya kawaida, Prince, lakini music badala ya C mwisho ni Q. Hawa watu watatuonyesha mambo hii generation. Badala ya C mwisho music ni Q. Kwa hivyo ukienda pale YouTube na nasikia hizo nyimbo ziko na upako, ziko na message nzuri. Let us support him through that subscription, and God is faithful. Nasema hivi pia nikitaka kusema ya kwamba pia wewe uko na smartphone, ni kwamba pia hizi sermons ambazo huwa tuna preach hapa ziko live Facebook. Kama sasa hivi kuna watu wanatuangalia kutoka mbali, kuna watu ambao wanatuona wakiwa wengine UK, wengine wako Qatar, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako US na nchi nyingine za ughaibuni. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya encouragement, na wengine ambao wako katika miji tofauti ya nchi hii ambao hawawezi wakafika hapa kanisani, na ninashukuru Mungu kwa sababu yao and the encouragement that we keep on doing what we are doing. Praise the name of the Lord. Na nilikuwa ninaona ya kwamba mambo huanza hivi, wale watu ambao huwa unaona wana runinga zao wanaanza hivi tu, wanaendelea, Mungu anawabariki, wanaenda wanafungua studio zao, kisha baadaye unasikia wako na TV stations. And I know that this is a journey that we have started, And God is leading us and we are going to make it to higher heights in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Na pia ukienda YouTube type Pastor PST Daniel Wanderi, utatupata pale, na ni vizuri ukaweze kusubscribe ili tukaweze pia kuexpand. Bwana wetu apewe sifa. Naomba leo tukaweze kufungua Biblia zetu katika Mathayo 7 na mstari wake wa 7 hadi wa 11. Na leo tunaangalia somo ambalo labda si ngeni, kwa sababu mambo ya maombi sio mageni katika maisha ya Mkristo. God answers prayers. Praise the name of the Lord. Nimeiweka katika present continuous. Present continuous means jambo ambalo liko katika wakati wa sasa, hali ya kuendelea. God answers. Mungu hujibu maombi. Sio kwamba Mungu alijibu maombi au Mungu atajibu maombi, lakini tunazungumza kwamba Mungu hujibu maombi. Praise the name of the Lord. Amen. Na kifungu ambacho tunasoma kimesomwa sana miaka mingi, na ninapenda tukasome pamoja, na ninajua hata wengine hawatasoma, wanakijua. The word of God in the book of Matthew chapter 7 and verse 7, the word of God says, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Look, knock, and it will be opened to you. Verse 8 says, for everyone who asks receives, and he who seeks finds. To whom who knocks, it will be opened. Or what man is there among you who, if his son asks for bread, will give him a stone? Or if he asks for a fish, he will give him a serpent? The word of God, verse 10 says, if you then, being evil, know how to do good, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask him? Praise the name of the Lord. Ask and it will be given. Seek and you will find. Knock and it will be opened. For he who asks is given, who seeks finds, and he who knocks, it is opened unto him. And the word of God says, among you men being evil, a child does not ask for bread, nor for fish, and you deny. But you being evil give to your children the good things. Then the word of God asks, how much more can I, the Lord God of heaven, give good things to those who ask me? Hallelujah. Leo tutaiangalia kwa jambo ambalo ni la kitofauti kabisa, ya kwamba watu hufikiri wakati ambapo unaomba Mungu maombi kwa kufungua mdomo wako na kusema Mungu ninataka, Mungu nisaidie, Mungu nifungulie mlango, Mungu nionekanie, ndivyo ambavyo Mungu hujibu maombi. Neno la Bwana limetuonyesha njia tatu za kuomba. Limesema hivi ya kwamba wengine huitisha na wanapewa. He who asks is given. Hayo ni maombi ambayo watu hufungua mdomo na kuomba na wanapata kupewa na Mungu, na wanapata kujibiwa maombi yao, maombi ambayo ni ya kuuliza Mungu nipatie. Na kwa hivyo mara nyingi maombi yanakosa kujibiwa kwa Wewe haukufungua mdomo wako kuitisha. He who asks is given. Wewe ukiwa na shida, hata zitengeneze mlima. Ukiwa na maadui wanaokufuata, hata hao maadui wakuwe ni mia ngapi, na wewe haufungui mdomo kuomba, Bwana Mungu wa mbinguni hukuangalia tu. Maana kuna wengine labda huwa wanachangamka kusikia ya kwamba kuna mambo ambayo yanawaletea shida katika maisha yao. Wangetaka kuendelea kulalamika, wangependa kuendelea kusikia uchungu. Na kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba wakati ambapo tunauliza Mungu nipe, yeye Bwana wa mbinguni huwa anatupatia ambacho tunamuitisha. Praise the name of the Lord. So God gives us what we ask of him. Praise the name of the Lord. Wakati nilikuwa naumwa, nilikuwa nafikiria zile dawa nitakunywa. Najaribu, daktari akajaribu kunidunga dawa ya sindano ya uchungu ili kwanza uchungu uondoke niweze kujieleza. Lakini uchungu ukakosa kutoka. Na nikajiuliza ni dawa gani nyingine ambayo inaweza ikatuliza uchungu kama hii imeshindwa. Na ninaona ya kwamba naitisha maji baridi, nasikia maji baridi hayatulizi. Nasikia tena maji warm, nasikia maji warm hayatulizi. Wakati ambapo nilifika mwisho wa dawa, nikaambia Mungu, Bwana wa mbinguni, guza kichwa changu, nataka nitulie, angalau nilale dakika chache. Praise the name of the Lord. Naomba Mungu nipe usingizi. Watu wengi katika hii Kenya, badala ya wao kuomba Mungu usingizi, huwa wananunua Piriton. Na unajua kulala ni Mungu. Mungu kama hakupendi, haushiki usingizi. Praise the name of the Lord. Vitu zingine mtu anaongeaga, mtu anashindwa kama ni maandiko. Angalia Biblia inasema hivyo ya kwamba Mungu huwapa usingizi anaowapenda. Yaani kuna vile unaweza ukakosa usingizi the whole night. Ujaribu kunywa Piriton ishindikane, ujaribu kudungwa dawa za kulala ishindikane, lakini pale ambapo utamuuliza Mungu, naomba ukanipe usingizi kuanzia leo nikienda kitandani na kuomba unisaidie nikashike usingizi, Bwana Mungu wa mbinguni anaachilia usingizi. Praise the name of the Lord. Unajua siku hizi sio rahisi kwa mtu kupata usingizi. Mambo ni mengi yanayosumbua. Unaamshwa na madeni usiku. Mtu amshwa na madeni usiku. Unaamshwa na changamoto usiku zinakuambia amka leo. Unaamshwa na uchungu wakati wewe labda ni mgonjwa. Unajipata ya kwamba hauwezi kulala ukatosheka, maana kuna mambo katika maisha yako yanayokuletea matatizo. Pale ukiambia Mungu nipe, ask and it shall be given. For those who ask are given. Mungu hujibu maombi. Neno la Bwana pia limesema kuna maombi mengine haufai tu kuomba, mengine yanahitaji mtu wa kutafuta. Bwana asifiwe. Mengine yanahitaji uamke ukatafute. Kuna vitu kama utajiri. Kuna vitu kama pesa. Kuna vitu kama mahali pazuri pa kuishi. Kuna vitu kama nguo smart. Kuna vitu kama watoto. Sasa mtu atakaa anataka mtoto lakini hatafuti. Na mtoto hatafutwi Marikiti. Na mtoto huwa hatafutwi kwa street. Na mtoto hatafutwi Huduma Center. Lakini unasikia mtu akisema natamani mimi Mungu anipe mtoto kama huyu. God does not answer prayers that way. Kuna vile ambavyo Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tulisoma na msichana mmoja alikuwa anakataa wanaume wote weusi. Alikuwa anasema yeye hatakangi hii vitu jeusi. I don't like Africans. Paka kalikuwa kanaongea kama karibu kaweke pegi hapa, kaongee kizungu ya wazungu. I mean, I don't think that I will be married by a white man. Sasa siku moja na mimi akaniingia akaniambia, mimi mtu asiwaste time yake na mimi. Mimi hutaka kuolewa na wazungu. Nikamuita nikamwambia, sister, Galatia hakunaga wazungu. Kama unataka kuolewa na mzungu, chukua njia uende US. Chukua njia uende Canada, mahali ambapo wazungu huwa wanapatikana. But in this village of ours ni watu weusi pekee wako, tena Wakikuyu tupu. Praise the name of the Lord. There are things you need to fight for your prayer to be answered. Vitu zote sio za kuomba kwa mdomo. Ukishamaliza kuitisha Mungu kwa mdomo, then you get out and fight. You go and seek. Hallelujah. Sasa mtu akisema atakuwa, mimi nitakuwa na degree ngapi? Tatu. I know one day I will be a professor and you don't go to school to seek for a degree. Itawahi toka wapi? Kuna maombi Bwana Mungu wa mbinguni hawezi akayajibu kama hayo maombi hayafuatani na vitendo vya kuenda kutafuta. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wale vijana hamjaoa na wale wasichana hamjaolewa, ni vizuri uatake kuomba Mungu mwanamume ukiwa umefunga macho throughout, unaomba mume Ngai ũndeithie rĩmwe ngekora na mũthuri mwega, mũthuri mũraihu ũguo, ũtarĩ mũraihu mũno, mũtungu ũtarĩ mũtungu mũno, mũndũ wĩna appetite ngĩhoha, mũndũ ũngĩkũrora ũguo agagũcimairĩra. Alafu ukisalimiwa na watu na wanyamazia, ni lazima utoke ukatafute. Bwana wetu apewe sifa. Vitu zingine maombi yake yanajibiwa at the field, sio hapa kanisani. Ukitaka nyumba nzuri, nenda katafute huko ambako nyumba nzuri zinajengwa, mahali ambapo kuna stima na maji. Wewe usitamani tu maisha mazuri, lakini hautoki kwenda kutafuta mahali hayo maisha mazuri yapo. And then the word of God says, knock and it shall be opened. Ukisikia neno la Bwana likisema ya kwamba ubishe na mlango utafunguliwa, ina maana ya kwamba kuna watu ambao huwa wanaomba wakiwa wamenyamaza na ametoka ameenda kutafuta, lakini anapohitaji kuingia hajawahi bisha mlango. Haleluya. Si kuna watu wako na certificates nyumbani na huwa wanasema hawawezi wakaenda kutafuta kazi, maana huwa wanaogopa wasikue hawatapewa zile kazi wanaomba. Ni vizuri uchukue hatua ya imani ya kubisha, na wakati unapobisha kwa Mungu kuna mbisho mara mbili. There is two ways of knocking. Kuna mtu atakuja kwako abishe mlango, uchungulie kwa dirisha uone kama kweli ni mtu mkweli. Kuna mtu atabisha hivi kwa mlango, ujue huyo ni mtu ako na amani. Kuna mwingine atabisha kwako, ujue ni mkora. Kuna kubisha na kupiga. Sasa watu wengi katika maisha, badala ya kubisha kwa Mungu ni kupiga, huwa wanapiga mlango. Wale ambao huwa wanaomba Mungu, mwaka huu ni lazima unitendee. God is not your landlord. Wakuambia ni lazima unitendee. Mimi mwaka huu ni lazima ninunue shamba. Mimi mwaka huu ni lazima ninunue gari. Mimi mwaka huu ni lazima niende ng'ambo. Mimi mwaka huu ni lazima nifanye hivi. You are not the determinant. You are not the one that is I can tell you, huyu ni mwizi wa baraka. Haya maombi ni maombi ya mwizi wa baraka. Mwathani, kumbuka vile kina mama hapa huwa wanasema ya kwamba mimi nimejishindwa, hata Kiswahili najua inakuwa ngumu, ya kwamba hata mimi nimejishindwa sijiwezi, na kwamba huwa sivalii nguo zile za bei, na kwamba mimi Mungu vile wananiona ni kama mimi ni matope, na kuomba unibariki ili wote waaibike. When you pray and knock at the door of God with such a mentality, that door will never open. Because God wants you kubisha mlango kama mtoto wa Mungu. Haleluya. Wakati ambapo unaomba baraka za Mungu ili watu wale wengine waaibike, hayo maombi yanaweza kosa kujibiwa. Bwana wetu apewe sifa. Nataka unibariki ili watu wote waone ya kwamba mimi nimebarikiwa. Kama sio kwa sifa za Mungu, kama sio kwa utukufu wa jina la Mungu, achana na maombi. God will not give what you ask. He will not give you what you are seeking. You will not find it. And you will not be open for that door. Maana unataka upate sifa kuliko Mungu wa mbinguni. Naye Mungu anataka abaki kileleni kila wakati. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unasikia vijana, msiombe ati ndio pastor eciragia ndingĩona mũtumia. Ngai he mũtumia pastor one ona niĩ nĩnjũĩ kwĩyarĩrĩria. Sasa hutapata. If you want a wife so that I can see you know how to kukatia, you will not get a wife. Praise the name of the Lord. Wengine wameambia Mungu, acha nizae ili hawa watu huona kama mimi ni tasa, waone hata mimi niko na mbegu za kuzaa. Hiyo ni kubisha milango vibaya. Unabisha mlango kama mwizi. Bisha kama Hana alivyobisha. Alimwambia Mungu, mimi hata nataka unipe nikuletee. Mimi nataka unipatie mtoto nikurudishie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wangapi tumeomba pesa hivyo hapa? Naambia Mungu mimi sina pesa ya kutoa tithe. Huu mwaka wote nimeona tu watu wakiombewa wakitoa fungu za 10. Nataka unipatie pesa na mimi niwe ninatoa fungu la 10. How many have prayed that? Nataka unipe. Watu wengi huomba, wanaomba maombi yao yajibiwe ili waweze kuonyesha wale wengine hata wao wako. Mungu nibariki na pesa hata mimi ninunue flat screen kama watu wengine. Na mimi ninunue wardrobe kama wale watu wengine. Niache kuweka nguo zangu kwa carton. Nisaidie, nisaidie nifanye kama, nisaidie nifanye kama. Hiyo ni kubisha mlango in the wrong way. Haleluya. Ndũngĩhoya Ngai atĩ ũtunguhe wĩhiũragĩrie andũ gũkũ wĩteithie. Ngai acokie mahoya mau. Mwathani, ngwenda gũtunguha ũguo andũ aya angĩ marahiũrĩria andũ nyama gũkũ, ona niĩ Mwathani mone ndĩna ciakwa cia kũhiũria. Jehova Mungu wa mbinguni atakuweka ukiwa umekonda na maombi hayo hayatajibiwa. Lazima uambie Mungu ya kwamba ninabisha huu mlango, maana wewe Bwana unaonekana kama huna nguvu. Nguvu zako zionekane na mataifa. Wale watu ambao hawakuamini wakuamini kwa sababu ya baraka ambazo unaachilia katika maisha yangu. Wakuamini, wakupende na wakuishie kwa sababu ya yale mambo umenitendea katika maisha yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Najua mimi huambia Mungu nibariki. Wakati ambapo utanibariki mfalme, wale watu huwa ninahubiria, sikia, watapata imani zaidi kwa kuona baraka zangu. Watajua ya kwamba yule Mungu huwa ninawaambia anabariki, baraka anakuwanga nazo, na wataamini ya kwamba hata wao Ambaye hana kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ukiomba Mungu kwa njia hiyo ya kwamba unataka yeye aonekane si wewe, anazimimina. Wakati amezimimina, wewe ndiye unayefaidi na baraka, lakini sifa zinamrudia Mungu wa mbinguni. Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Sasa ni vizuri kuangalia side hiyo nyingine ya God answers prayers. Nimejua kuna watu wengi, nimesema hivyo ili usibishe mlango na kutafuta in the wrong way. Hawezi enda mahali ambapo baraka zako hazipatikani na kisha unataka baraka za Mungu. Baraka za Mungu huwa hazipatikani nje ya neema yake, hazipatikani nje ya ufalme wake. Baraka za Mungu huwa zinapatikana ndani ya Mungu. Na kwa hivyo kama unataka baraka za Mungu, lazima ujifundishe kuishi kama mpango wa Mungu ulivyo. Maombi hujibiwa. Ninasema hivi kwa sababu kuna watu ambao huniambia, mimi mchungaji nilirudi nyuma, niliachana na imani, niliachana na kanisa, niliachana na wokovu, maana niliishi kwa Mungu miaka mingi na sikupata ambacho nilikuwa ninaitisha. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu wa mbinguni hujibu maombi. God answers prayers. Hallelujah. God answers prayers. Mimi nishawahi angalia miguu yangu hivi, naona hata ukinipatia kiatu, hicho kiatu kitakuwa na shida, maana nilikuwa nimetembea sana bila viatu. Naona, by the way, I think kutoka class 1 nilivalia kakiatu class 6. Tulipiga kilio ile, unasikia kilio, watu waki harvest kwa forest, wanaacha mahindi zingine zimeanguka. Tukaenda huko tukaokota hizo mahindi, alafu naenda mnaiba vingine kwa wenyewe wale ambao wamechelewa kuharvest. Unaiba kidogo, Mungu alikusamehe. Alafu unaongeza. Kilo moja ya mahindi ilikuwa 10 bob. Alafu sasa tukaenda town nikanunua kiatu. Na kiatu cha kwanza nilichovalia, yule alikuwa anauza, alikuwa ananiambia kitanifinya, namwambia hakiwezi. Naona kama atanizuia kuvalia hicho kiatu, kama ataninyang'anya. Namwambia hapana, kiko sawa. Maana nilikuwa nimetembea miguu inakaa. Kuna vile ukikanyaga sana miguu inakaa pale mbele inapanuka hivi, inapanuka hivi, inakuwa kama fan. Hata ukiinua huo mguu ufanye hivi vizuri, watu watasikia kabaridi na wapiga. Maana mguu ni mpana sana pale mbele. Na nikaambia Mungu, naomba unipatie kiatu. Kwanza kiabano. Unajua kiatu ambacho nilikuwa naenda mahali na kanyanga na kanyanga nikipita, alafu naangalia nyuma hivi, naona kweli ni mimi nimekanyanga hapo na kiatu. Maana mamangu alikuwa tu anatutafuta rahisi sana. Alikuwa anajua kiguu changu vile kinakaa. Alikuwa anajua ya brother yangu vile inakaa. Kwa hivyo alikuwa anatuita Wanderi. Akitoka pale nje akiona siko, yeye anaenda pale barabarani anaangalia chini. Naona giki gitende ni kia Wanderi na kiguru giakwa kiarĩ na mĩatũka nginya mwena wa igũrũ. Nilikuwa tu namwagia oyo mzee pale juu. Lakini nikaomba Mungu siku moja nipatie kiatu. Shida ilikuwa kuniambia nivue kiatu wakati wa kulala. Hiyo siku nilinunua kiatu, tulisuguana. Ilibidi nilale nishikwe na usingizi ili hicho kiatu kitoke kwa mguu. Wale wengine wanateta. Na tulikuwa tunalala kitanda kimoja. Nafikiri tulikuwa tunalala watoto sita kitanda kimoja. Na najua nakosea kukiita kitanda. Maana hakikuwa kitanda rahisi. Ilikuwa miti mbili inakatwa hivi, iko na kitu inakaa hivi. Inakatwa inawekwa pande hii na ile nyingine na pande hii na ile nyingine. Alafu fito unakurusiwa hivi. Alafu hizi mnaitaka kuni zinawekwa hivi. Alafu hapo juu zinamwagiwa nyasi.
Inatandikwa gunia, inamwagiwa nyasi, alafu zile nguo mzee mzee zinamwagwa huko juu. Mnalala hapo watoto sita, watatu upande ule na wawili na watatu upande huu. Kuna vile mlikuwa mnaingizana miguu ili mzima, na wakati wa kugeuka mnaitana saa sita mgeuke. Maana ukigeuka peke yako wale wengine unawarabisha chini. Hello? Najua mamangu atasikiliza hii, atasema, sijui kama atasema na waibisha, lakini ni ukweli. Walikuwa wamebarikiwa na watoto. Na hao sita ni nusu ya wale ambao walizaa. Ikifika tena saa zingine mnaitana, ukihaikuwa ruke, mnalala upande ule mwingine. Na ilikuwa lazima ulale kiupanga, maana ukilala hivi kifudifudi ama kicharichari hivyo, ukilala hivyo kuna mtu hatapata space, lazima mlale kiupanga wote. Hello? Shida ilikuwa sasa ukikojoa kwa kitanda. Lakini hiyo ni story ya siku nyingine, ya vile unatumia ujanja kuhakikisha mkojo umehama kwako umeenda kwa yule mwingine. Praise the name of the Lord. Sasa kuna maombi mtu huomba, unaambia Mungu, siku moja natamani nilale kwa kitanda peke yangu mpaka asubuhi. Siku moja ninatamani Mungu nikalie kiti ambacho sio mti umekatwa. Siku moja Mungu nikule ugali nibakishe. Siku moja Mungu nivalie nguo na nisivalie hiyo nyingine kesho. Na nimesimama hapa kusema ya kwamba mbinguni kuna Mungu ambaye huwa anajibu maombi. Haya mambo nimeona yakifanyika. Kuna Mungu ambaye huwa anajibu maombi. Haitakawia sana kama Mungu hajajibu maombi yako. Haitakawia sana kama Mungu hajafuta hicho kilio chako. Haitakawia sana kama haujapata hicho unachokihitaji. Haitakawia sana kama Mungu hajakufungulia huo mlango. Kile unachokitafuta utakipata katika jina la Yesu Kristo. Maana kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anajibu maombi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Wewe unaona kama ni aibu inakaa aje uko na watoto hapo wanalia, si njaa haiko, ni chakula hakuna. By the way, unajua kuna shida mzee na shidangwa zilikuwa ziko. Kwani shida zingine zinakuwa za ghorofa? Yaani shida iko kwa familia mpaka moto mkifukia moto hauwezi fikisha morning. Lazima nyinyi ndio mnaenda kuomba moto kwa wenyewe. Moto, hata moto yenu hailalangi mkifukia. Lazima izimike. Yaani mkipika lazima ugali yenu kipisi kianguke. Kipisi kianguke cha ugali kianguke kwa mchanga. Kuna pepo zingine ambazo huwa zinafuata watu za kimaskini. Unaona kabisa hapa maombi huwa hayajibiwi. Lakini leo ninakutangazia, there is God who answers prayers. There is God who opens doors. There is God who gives people what they don't have. In the name of Jesus. And that God here today is speaking to us that I will answer your prayers. Bwana wetu apewe sifa. Mama yetu kuna siku alitupatia chakula akalia. Ha? Niliwaambia siku nyingine ya kwamba mamangu tulikuwa na kesi juzi. Na nilimuulizia hapa hapa kanisani, nafikiria mkiwe. Nikamwambia, hebu niambie mama, mbona ulikuwa unanipea chakula nikiwa wa mwisho? Uko na watoto 12. Lakini every time unasahau chakula changu unaweka hapo kando. Unapea wale wengine wote. Unahakikisha mimi ndiye last kupatia chakula. Mamangu akaniambia it was out of goodwill. Wewe ningekupea chakula ukiwa wa pili au wa nne. Mgeni aingie nikipatia wa nane, angesema ninakuchukia. Maana wewe ukipewa chakula after nikigeuka hivi nikirudi kwako, nilikuwa napata kama umemaliza. Nilikuwa nakupea wa mwisho, unamaliza ukiwa wa kwanza. Ni speed yako ilikuwa inafanya nikupatie ukiwa wa mwisho.
Bwana wetu apewe sifa. Leo hii kwa sababu kuna Mungu ambaye huwa anajibu maombi. God answers prayers. Ninashindaga nikiulizwa, si uongeze kidogo. Wewe hivi mbona unakataa chakula? Ulikuwa umekula wapi? Ninajua hupendi kula na ninajua hata hukula lunch. Sasa hii chakula ni kidogo sana hata kushinda ukilalamika. Eat. Nasema mimi najisikia sijui, naambiwa kula, ukibakisha nitakula. Nadanganyiliwa mpaka namaliza chakula. Now the food is there, appetite ndio tena inaleta matatizo. Maana there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Kuna hali ambazo huwa tunapitia, unaona kama hiyo hali ni permanent. Lakini nasimama hapa leo kukuambia ya kwamba we do not have permanent bad situations in life. In heaven we have a permanent God who makes our problems temporary in the name of Jesus, and he will answer your prayer today. Hallelujah. Can I repeat what I have said? We have a permanent God in heaven who makes our bad situations temporary, and he will deal with our problems today in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna kitu sijawahi fanya nyumbani, lakini najua Mungu atanisaidia. Nilikuwa nimezoea tukikosa sukari naambia mamangu nitakununulia gunia ya sukari. Wakati nitakuwa mkubwa mama, nitakununulia gunia ya sukari. Haya, wakati hakuna majani chai namwambia mama, wakati nitakuwa mkubwa lazima wewe utakuja majani nitakuletea na gunia. Kukikosa unga namwambia usijali, siku moja mama nitakuletea gunia ya unga. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And our God is faithful because it is possible for those things to happen. Listen to Isaiah 55, 65 and verse 24. Isaiah 65 and verse 24. Isaiah 65 and verse 24. Verse 24, the word of God says, it shall come to pass that before they call, I will answer. Na itakuja kupita kwamba kabla hawajaniita nitajibu. Bwana wetu apewe sifa. Haya, and while they are still speaking, I will hear. Na itakuja kupita kwamba kabla hawajaniita nitajibu. Na kama wanaongea nitaendelea kujibu. Kuna moja inasema hivi, one of the translations, that is the New Living Translation. New Living Translation inasema hivi, before they call, I will answer. While they are still talking about their needs, I will go ahead and answer their prayers. Before they talk, I will answer. Before they pray, I will answer their prayers. And as they continue talking about their needs, I am going to go ahead and answer their prayers. There is something in life or in a man, in a woman called desire. Na nitamalizia kwa hiyo. Kuna kitu ndani ya mtu ambacho huwa kinaitwa desire. Na wakati mwingine sio maneno ya kinywa cha mtu, bali the desire, matamanio ya moyo wa mtu ambayo Mungu huwa Maombi yetu. Nasema hivi, kuna mambo hautawahi ambia Mungu kwa mdomo, kuna mambo hautawahi toka kwenda kutafuta, kuna mambo hautawahi bishia mlango, lakini ndani ya moyo wako kuna matamanio ya aina hiyo, na hayo ndiyo Mungu anasema kabla hujaitisha nitahakikisha nimejibu hayo maombi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ushawahi angalia mtu unatamani maisha kama yake? Hello? Siku moja na si mbali, nilikuwa huku Gitegi. Nilienda kwa hoteli. Huyo mtu alinitesa. Kuna watu hutesa wale wengine makusudi. Nilienda kwa hoteli Thika, mahali kulikuwa kunaitwa White Meat. Na ninakuambia huyo jamaa alinitesa. Ile hujawahi ona. Jamaa alikuja akaitisha fish. Kwanza alisema fish fillet. Kaletewa fillet. Fillet unaletewa kama haina nini? Mifupa. Nataka tuelewane hapa. Kaletewa fillet haina mifupa. Na mimi nimekaa opposite that man na kunywa chai na ndazi. Na vile ninaikunywa sitaki iishe haraka. Sijui ni nini inaambiaga mtu kikula kitu polepole utashiba. Sasa nilikuwa nakunywa chai polepole, na nilisema niletewe moto kabisa. Idadi pale ilikuwa 25 bob na chai ilikuwa 40. That is 55 shillings. Na nilikuwa na 100. Jamaa wa fillet, kabla aletewe fillet akaitisha dawa. Akaletewa kitu inakaa whitish nini inachemka na ilini affect ikiwa opposite. Nasikia inanichoma macho, inaingia kwa macho. Nasikia iko na harufu nzuri. Alafu alipoletewa ile fillet akasema pewe mukimo ya green. Yani paka kukula kwenyewe unaona anakula vizuri. Unaona amebarikiwa na eating style. Anashika samaki, ameweka tusavieti hapo kando. This was 2013. Anaweka kasavieti hapo kando. Anauma samaki, anaweka mukimo, alafu anashika kasavieti anafanya hivi. Anajipanguza. Anashika kingine anajipanguza hapa mdomo. Hĩndĩ ĩyo kĩndathi gĩakwa kĩũmire. Kidazi kimekauka. Hakimezeki. Jamaa ako hata na time ya kuongea na mabesti na call. Mimi wakati huo nikipiga simu, ninapiga nikiwa nimeshikilia ile karedi ya kuzima. Mtu anasema halo. Hello weko. Ndio na nazima. Karibu ipate short. Juu ya shock kushtuka, juu ya vile imefinywa haraka izimike. Jamaa anaweka simu loudspeaker. Oh yeah. Alafu akipigiwa badala ya kujibu vile anaulizwa na ndauga ndie karaji. Ndĩ na white meat. Ndauga ndie karaji. Gũkĩhana atĩa? Sasa anauma alafu anaendelea kusema okay. Nashindwa. Huyu mtu hawezi nipea credit ya 10 bob. Sasa ile kitu ilinisumbua kabisa mpaka nikaomba Mungu, nikatamani ile life. Ni kwa sababu alibakisha samaki na mukimo. Halafu nilikuwa nataka aondoke mimi niendelee. Sasa madharau iliingilia hapa. Badala ya kuondoka tu niendelee, Alichukua zile maserviette na alikuwa anajipanguza nazo mdomo, anajipanguza nazo huku, akashika zote akawekelea juu ya samaki. Nilikuwa nataka kumwambia hicho, stop destroying food. I felt bad, but I told God, I don't want to struggle ever for food. Mimi Mungu sitaki niwe ninaona watu wakikula. Naona kama hata wanafanya makosa kubakisha chakula. Nipatie chakula kingi katika maisha. Si kusema kwa mdomo, bali nilitamani kwa moyo wangu. Na Mungu hujibu matamanio ya roho za watu. Neno la Bwana linasema, kabla hawajaniita nitawajibu maombi yao. Praise the name of the Lord. Before they call me, I will answer them. There is that family that you look. There is that couple that you admire. There is that family that you look at their cohesion and you tell God, I would want you, God, to help us leave me and my husband the way these people live. Praise the name of the Lord. That is called the desire of the heart. And the word of God says, I will fulfill the desires of their hearts. Bwana wetu apewe sifa. Kabla hamjaniita, nitafanya nini? Nitawajibu. Na kama mnaendelea kuongea kuhusu shida zenu, mimi Mungu wa mbinguni nitakuja na kuzitatua. Praise the name of the Lord. Our God answers prayers. Our God is not quiet. He is not watching us suffer. His business is to ensure that here on earth we are living a good life, and in heaven we shall enjoy eternal life. Mwathani agocwo. Haleluya. Mimi sitakagi hiyo imani. Sitaki na sitaki. Na sitaki hapa Springs. Najua ile imani ya kusema ati acha waone mazuri hapa duniani. Sisi mazuri yetu yamewekwa kule mbinguni. Unadanganya. Mazuri yetu ni papa hapa ulimwenguni. We shall enjoy our lives here on earth. And in heaven we shall be given eternal life. God answers prayers. God answers prayers. Can we go to the book of Psalm 1, Psalm 37. Psalm 37 verse 4. The word of God says, delight yourself in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Jifurahishe katika Mungu, naye atakupa matamanio ya moyo wako. Ni vibaya kuishi hapa duniani bila matamanio. Ni vibaya kuishi hapa duniani bila kitu ambacho wewe huwa unapenda. Ni vibaya kuishi duniani kama hakuna kitu huwa unatamani Mungu akupe. Maana neno la Bwana linasema wakati ambapo utajifurahia katika Mungu, naye atakuwa mwaminifu, matamanio ya moyo wako atayatimiza. Meaning God answers our prayers. The ones that we pray for by our mouths, the ones that we pray for by seeking, and the ones that we pray for by knocking, and what we desire in our hearts. He is a God who answers all those types of prayers. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hey. Mimi hakuna kitu huwa ninatamani kama shamba kubwa ambalo unaweza ukapanda ka forest. Unaona? Sijui kama mnaona hiyo picha inatoka. Kashamba unaweza ukapanda ka forest. Halafu hapo nje kuna tumiti na kuna mahali ndege huwa wanakuja kukunywa tumaji, mpaka unawamwagia kaunga hapo, ndege Wa angani. Alafu kuna ile kama inakaa kama runway. Kuna barabara imetoka kwa main gate na kuna gate nyingine kama hujaingia kwa hiyo gate ya kabisa. Alafu pale mbele karibu na main gate kuna pia kondoo wanakula hapo. Na hapo hapa nyuma ya nyumba kuna ng'ombe na vitu vya kila aina, hata ndege ambao ni watu kunadhibisha. Wale ndege ambao ni kama akina tausi, kama njiwa, wako tu huko nje, wako starehe. Halafu sasa hapo nje umeweka kahema na tuviti tuzuri, marafiki zako wakija mnakaa hapo nje kupumzika. Hakuna kitu huwa ninatamani kama hicho ndani ya moyo wangu, na ninajua hivi ya kwamba Mungu hujibu matamanio ya mioyo yetu, na siku moja lile jambo utalipata kwa mikono yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Achageni tu kuimba nyimbo. Ndĩ mũthambi na mũgendi gũkũ thĩ, njetereire Jesu acoke tuinuke. Sasa haushibi na unangoja Yesu akuje mwende home. Unalala kwa kibanda na bado unangoja Yesu akuje mwende home. Have something that you desire in your heart so that God will answer your prayers based on what you desire in your heart. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Ni vibaya kutamani vitu vizuri. Ukitamani vitu vizuri, Mungu anakupa vitu vizuri. Praise the name of the Lord. Nimalizie kwa kusema hivi. Vivi hivi hizi desires ambazo tunaomba. Kuna wakati watu hutamani negativity in their lives. Unasikia mtu anasema badala ya kuishi maisha kama haya, afadhali kufa. Do you know that is a prayer? God starts acting on that. Unaanza kusikia unaumwa na nywele, unaanza kusikia unaumwa na huku miguu chini, unasikia mgongo inauma, unasikia unaumwa sijui na kifua, unasikia sijui mkono wa kulia na kushoto unauma, unaumwa na macho unaumwa. Karibu kila kitu kinauma, maana process yako ya kufa imeanza. Umetamani kifo, naye Mungu wa mbinguni ameanza kujibu maombi. Haleluya. Watu wengi hawajaolewa waliomba hiyo ombi, waliongea kama mzaha, naye Mungu akafulfill the desires of their heart. Handũ ha mũndũrũme ta ũyũ rĩ, kaba gũtũũra itarĩ mũhi gĩthee kinaenda ũgakĩonaga na gũkũ ngoigwa kĩna ma jeans na kĩrĩa na soft soft jeans na God papa. Na ni wewe uliyefanya ombi, ulibisha mlango ukafunguliwa, ulienda kutafuta ukapata. Be careful of what you say, because the heavens are listening and God will fulfill the desires of your heart. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu wengi nimesema hawajaolewa, kuna kitu walisema. Sasa ndoa ni hizi. Mtu ako 45 sasa na hana mke. Kwa sababu alisema ndoa ni hizi sasa. Hawa ndio wanaume, hawa ndio wanawake. Badala ya kuolewa na mtu kama huyo, afadhali kuishi single forever. Na wewe utazeeka ukiwa single, maana Mungu alifulfill desires of your heart. Tusimame kwa miguu yetu, tumwambie Bwana jambo, tumwambie Bwana, wewe unajibu, na hakuna ombi Mungu huwa hajibu. Hakuna ombi Mungu huwa hajibu. Na hiyo kitu iko sawa vile ilivyo. Mungu hakuna maombi huwa hajibu. Mungu huwa anajibu maombi ya kila aina. Mungu huwa anajibu maombi ya kila aina. Leo kuna hilo jambo ambalo unasikia ya kwamba ninahitaji Mungu aingilie kati. Maisha ninayoishi sio mazuri. Ninataka Mungu aingilie kati. Inua mkono wako umwambie Bwana, ninataka Bwana wa majeshi, ninataka Mungu wa mbinguni ukanifungulie mlango leo. Ninabisha hodi Yehova, nifungulie mlango katika jina la Yesu Kristo. Nitaomba Bwana wa majeshi.
Katika jina la Yesu Kristo, nifungulie mlango, nifungulie mlango katika jina la Yesu Kristo, nifungulie mlango katika jina la Yesu Kristo, nifungulie mlango in the mighty name of Jesus. Ni mimi mwanao ninabisha, ni mimi dada ninabisha, ni mimi mzee ninabisha, ni mimi mwanamke ninabisha, ni mimi mchungaji ninabisha. Bwana wa mbinguni, nifungulie mlango. Maombi bila kuja kitu chochote. Ng'ang'ania maombi, haya ng'ang'ania maombi, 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 maombi bila kuja kitu chochote. Oh, nitayang'ang'ania maombi, nitayang'ang'ania maombi, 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 maombi bila kuja kitu chochote. Oh, nitayang'ang'ania maombi, nitayang'ang'ania maombi, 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 maombi bila kuja kitu chochote. Oh, nitayang'ang'ania maombi, nitayang'ang'ania maombi, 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 maombi bila kuja kitu chochote. Inua mkono wako mwambie Bwana, ninaomba unirehemu Bwana wa majeshi. Ninaomba Bwana ukaniongoze. Ninaomba ukajibu maombi yangu. Tazama jinsi ninavyolia Yehova. Tazama jinsi shida zimenianguka. Tazama jinsi ambavyo ninateseka. Tazama jinsi mfalme ninavyong'ang'ana katika maisha. Watoto wangu hawali wakashiba. Oh Bwana wa mbinguni, ninang'ang'ana kulipa nyumba, ninang'ang'ana kununua chakula, ninang'ang'ana kuwalisha watoto, ninang'ang'ana kulipa school fees. Sina amani katika maisha yangu, maadui wananitafuta, ninakimbizwa na maadui. Ninaomba, sina amani katika maisha yangu, sina mtu wa kunifurahisha. Bwana wa rehema, ninakuomba ukanisaidie leo katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana leo, mwambie Bwana, nifungulie mlango, nifungulie mlango Jehova, nifungulie mlango, nikaishi maisha ya amani, nikaishi maisha yenye furaha katika jina la Yesu. Nimetafuta sipati, ninaomba nipate leo katika jina la Yesu. Nimekuitisha Bwana, ninaomba ukanipe. Ninakuitisha Bwana, ninaomba ukanipe. Ninakuitisha Bwana, ninaomba ukanipe. Oh, in the name of Jesus. Yesu, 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 ninaomba ukanipe leo, ninaomba ukanipe leo, ninaomba ukanipe leo, ninaomba ukajibu ombi langu leo katika jina la Yesu. Yesu wangu, Yesu wangu, Aya. Bwana wa mbinguni, ninakuomba leo, wapendwa hawa ukaingilie maisha yao, ukaingilie maisha yao Jehova, ukaingilie maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao wanajihisi ya kwamba wameishi maisha ya chini kutosha. Kuna wale wanaojihisi ya kwamba wameng'ang'ana vya kutosha. Kuna wale ambao wanajihisi ya kwamba shetani anawaonea. Kuna wale wanaojihisi ya kwamba Mungu huwa huwasikii. Ninaomba leo katika jina la Yesu Kristo ukajibu maombi yao. In the name of Jesus. Tunazidi kuitisha Bwana, tunazidi kuitisha Bwana neema, tunazidi kuitisha Bwana afya nzuri, tunazidi kuitisha Bwana mifuko yetu ikajae pesa katika jina la Yesu Kristo. Tukaanze kukopesha, tuache kukopa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, mioyo yetu ikajae upendo wa Bwana, mioyo yetu ikajae huruma, mioyo yetu ikajae utukufu wa Bwana, tukauone ushindi wa Bwana katika nchi ya walio hai katika jina la Yesu Kristo. Tutaangamia, hatutaangamia, hatutaangamia wapendwa, hatutaangamia, hautaangamia leo katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba hautaangamia, ninatangaza ya kwamba hautaangamia, ninatangaza ya kwamba hautaangamia katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia ushindi wa Bwana, ninakutangazia neema ya Bwana, ninakutangazia baraka za Bwana, ninakutangazia utukufu wa Bwana, ninakutangazia upendo wa Bwana, ninakutangazia amani. Maisha yako.
Yakajawe na baraka za Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nitayang'ang'ania maombi. Nitayang'ang'ania maombi. Maombi, maombi, ni maombi bila kujali kitu chochote. Nitayang'ang'ania maombi. Nitayang'ang'ania maombi. Maombi, bila kujali.
Kitu chochote.
Oh, nitayang'ang'ania maombi. Nitayang'ang'ania maombi. Maombi, maombi, maombi bila kujali kitu chochote. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Hata wewe uliye nyumbani, hata wewe uliye ng'ambo, hata wewe uliye mbali na hapa, naomba ukainue mikono yako kwa Bwana. Nataka kufanya ombi, Mungu akaachilie kilicho chako katika maisha yako in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninanena wema katika maisha ya huyu dada, ninanena mema katika maisha ya huyu kaka, ninanena mema kwa hawa vijana, ninanena mema kwa hawa watoto. Naomba neema yako na nguvu zako zikashuke leo katika maisha yao. Bwana, wakaonje furaha ya maisha, wakaonje utajiri katika jina la Yesu Kristo, wakaonje furaha ya kuishi katika nyumba nzuri, wakaonje furaha ya kuishi maisha ya kuvalia vyema, wakale wakashibe katika jina la Yesu Kristo. Naomba nguvu za mbinguni zikashuke, zikamshibishe huyu aliye na njaa, zikamvishe huyu aliye uchi, zikamweke mtu aliyewekwa mateka na shetani huru katika jina la Yesu Kristo. Nakemea magonjwa ya kila aina yanayojibatiza saratani, yanayojibatiza malaria, yanayojibatiza pneumonia, yanayojibatiza kifafa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba nguvu zako za uponyaji zinashuka leo katika jina la Yesu. Na kuna jambo jipya unalolitenda katika maisha ya kila mmoja. Leo ikawe ni siku ya ajabu ambapo unaenda kufungua milango kwa njia ya ajabu, ya kwamba watu hawa wote wataenda nyumbani wakifuatwa na utukufu wa mbinguni. Hakuna mmoja wetu atakayefilisika. Wewe unataka kusikia kwa sauti. Tunatangaza ya kwamba hakuna mmoja wetu atakayefilisika. Hakuna mmoja wetu atakayefilisika. Hakuna hata mmoja wetu atakayefilisika. Hakuna mmoja wetu atakayeishi kulia. Hakuna hata mmoja wetu atakayeishi kunung'unika. Hakuna hata mmoja wetu ataishi kuteseka. Hakuna hata mmoja wetu atakayekufa kwa kuumwa. Katika jina la Yesu Kristo hatutakosa tumaini, maana wewe Mungu wetu unajibu maombi. You are a God who answers prayers in the name of Jesus. Today, Lord, we are here to ask of your blessings. We are here to seek of your blessings. We are here, Lord, to knock that you may open our doors in the name of Jesus. We worship you and we honor you. This we pray, believing and trusting in the mighty name of our Lord and God, Jesus Christ. May everyone say amen.
Amen.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you, keep you, have a nice week ahead. Amen. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Amen, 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 amen.